Tumempromote mkuu wa mkoa wa Dodoma, na katika maelezo ni kwamba atakuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Nimefanya mabadiliko kwa sababu amekuwa promoted pale, hawezi akabaki pale. Kwa hiyo atakapotoka hapa atakwenda kuripoti Ruvuma, na mkuu wa mkoa wa Ruvuma ndiye atakuwa mkuu mpya wa Dodoma. Kwa hiyo nilitaka nimueleze hili Mheshimiwa Spika, alikuwa ameshaanza kufurahi kufurahi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimeona nilieleze hili kwamba Mheshimiwa Mdemi atakuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma na Dr. Mahenge ndiye atakuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Dodoma ni makao makuu ya nchi. Kwa hiyo hawezi akaanzia hapo hapo UDC alafu hapo hapo akaanzia ukuu wa mkoa. Aende kwanza Ruvuma kule akachekeche kule, barabara zikatengenezwa, amenyeke kwanza kidogo, na huo ndio mwelekeo. Kwa hiyo niliona hili niliweke wazi, lakini nasema kwa dhati nawapongeza sana waliokuwa ma DC ambao wamekuwa promoted kuwa wakuu wa mikoa. Tutaendelea na mtindo huo huo. Nawapongeza pia waliokuwa manaibu katibu wakuu ambao wamekuwa promoted kuwa makatibu wakuu. Hiyo ndiyo direction, kwa sababu na mimi nilikuwa naibu waziri, nikawa promoted, nikawa waziri, nikawa promoted, baadaye nikawa rais, baadaye nitakuwa promoted kwenda mbinguni siku nikiisha. Lakini nafikiri ni vizuri kuangalia watu wanapofanya kazi, angalau hayo matokeo ya kazi zao wayaone. Nimeamua kufanya mabadiliko kwenye Wizara ya Fedha, kwenye Wizara ya Mambo ya Nje. Nilimteua Profesa Adolf Mkenda, sijui yuko hapa. Profesa Adolf Mkenda yeye alikuwa katibu mkuu Wizara ya Viwanda. Nimeamua aende Wizara ya Mambo ya Nje. Yeye ni mchumi aliyebobea, na kwenye mambo ya nje pale niliona pana weakness kidogo. Tunapozungumzia uchumi wa viwanda, tunapozungumzia mambo yetu yaende kiuchumi uchumi, palikuwa hakuna push vizuri. Nikasema ngoja nimpeleke huyu mchumi nikaone kama kuna atakuwa na mabadiliko. Kwa hiyo nataka aende pale akapabadilishe, sio kufanya kazi ya kibarozi barozi tu. Tunataka kila barozi mahali atakapokuwa, baada ya kipindi fulani aeleze ameleta nini au ameleta uwekezaji gani katika nchi ya Tanzania, sio kwenda kunywa waini. Lakini ninataka pia pawe na system kwenye Wizara ya Mambo ya Nje, kwa sababu pamekuwa na tabia kila anayeshindikana mahali anapelekwa Wizara ya Mambo ya Nje. Kama kuna mtumishi huko afaifai anapelekwa kule, na wewe nenda ukapumzika Marekani, kaende kafanya nini. Tumekuwa tumepeleka watu wengine hawana profession yoyote, wanakuwa useless kule. Lakini pia kwenye balozi zetu pamekuwa na overemployment. Ubalozi wa Brazil hapa Tanzania ni watu 4 kwenye ofisi yao, wengine wanatumia loko. Nenda ubalozi wetu wa Ethiopia, nenda ubalozi wetu wa mahali fulani, utakuta wameenda wamejaa. Ethiopia pale tu madereva walioajiriwa ni zaidi ya 8. Sasa inawezekana haya yalikuwa yanafanyika, hatukuwa na mchumi wa kujua uchungu wa hela. Sasa nimekupeleka wewe ukaujue uchungu wa hela za Watanzania, ukafanye reforms. Na bahati nzuri kuna waziri mzuri sana Mzee Mahiga, ni balozi aliyebobea.
Mkapange vizuri. Ile wizara ya mambo ya nje bado haijanifurahisha sana, na hasa nilivyokuwa ninasikia watu wengine wanaoperate kwa remote control na bado sio wafanyakazi wa pale. Tufanyeni mabadiliko. Nchi hii ni yetu, ni lazima twende mbele, tufanye mabadiliko kwa manufaa ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana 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 wote mlioteuliwa. Sitaki nisikie mtu anasema yeye mgeni. Leo si mmeapa hapa na maadili mmeapa hapa. Akitokea issue yoyote nataka kukuuliza, nitakupigia simu. Au makamu wa rais akitaka kukuuliza, mkuu wa mkoa wa Mtwara, hebu tueleze kuhusu korosho leo zimeuzwaje? Huu umeshajua ukitoka hapa. Tunataka maeneo yenu muyajue